Topic yangu, the ideologies of non-Muslims against Islam, yaani njama za makafiri dhidi ya Uislamu. Hauwezi kujua mpaka usome, hauwezi kujua mpaka ukae na hawa vigogo wa vigogo wa makanisa, vigogo wa vigogo ambao si Waislamu, mpaka ukae na hawa uwaulize vipi, hapo ndipo utajua. Wallahi tuko mbali sana sisi Waislamu. We Muslims, we are thinking of today. Sisi Waislamu tunafikiria leo, lakini wale wasiokuwa Waislamu wanafikiria miaka 50, miaka 30 ijayo. Tunaelewana eh? Tunaelewana? Kiswahili yangu mnakielewa? Yaani wasiokuwa Waislamu wanafikiria miaka 50, miaka 30 ijayo, lakini sisi Waislamu tunafikiria mwaka 2, mwaka 1 ujao. Kwa nini nazungumza hivi? We are being fought in three different ways. Wanatupiga vita njia tatu. Njia ya kwanza, ideological warfare, yaani kuteka nyara, yaani inaitwaje sasa? Mimi siwezi kuongea kwa Kiswahili, hii ndio balaa. Yaani ideological warfare, to brainwash you and think what is right to be right and it's not right. Yaani kuchukua akili yako kabisa ukafikiria yale sawa ndiyo sawa na kumbe si sawa. Jambo la pili, militarily. Piga wewe militarily mpaka unashangaa. Kwa sababu gani? Nchi ikikuwa na istiqama, me I'm free to speak, mi niko huru kuongea Sheikh. Nchi yoyote itakayopatikana iko na istiqama, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, mkionekana mko na istiqama bas there's war. Afghanistan wapi, wakiona mko na war, nyorosha hawa, chapa, mnasambaratika. Ya pili, economically, kwa uchumi, kufanya Waislamu kuwa wadhalilifu, kufanya Waislamu kuwa hawana mapato, kufanya Waislamu, to make the Muslims to be so unconditional so that they should not think and they should not gain what they want, ili Waislamu wasipate yale ambao inatakikana wewe kupata. Kwa mfano, upate wewe msaada kutoka nchi ya Waislamu. No, they call it money laundering. Wanaita habari ya kupeleka peleka pesa pesa hivi ya. Saa hii hatukubali. Sasa Waislamu, chama za Kiislamu yote zikufe, iamke chama ambao si za Kiislamu, World Vision, Oxfam, hizi zote za makanisa. Kweli Waislamu uongo? Ya tatu, propaganda. The Muslims have become so selfish. And you know the laws of Isaac Newton says in the law of gravity, for every action there must be an opposite equal reaction. And he said in the books of Shakespeare, what did he say? We should aspire so that we inspire before we expire. Proper English. Kiingereza sawa sawa hiyo. Nagonganisha Waislamu, they call it divide and rule. Inaitwa divide and, yaani wagawanyishe uwatawale. Gawanyisha Waislamu, because if the Muslims become one, then they will rule the world. Tunaelewana? Lakini sitaki kuzungumza mengi, maana nikizungumza mengi hapa kuna maneno nikizungumza hapa ule muoga anaweza toka na dirisha pale. Msikiti na mlango mingi na dirisha, kuna zile mashimo pale juu, wewe unaweza enda tu, lakini dini ya Allah lazima ifanye isemwe, na hii ni dini ya la ilaha illa Allah. No one will live on this earth forever. Hakuna mtu atakayekuwa katika hii dunia maisha yake.